Kila aina ya maumivu huwa ina namna ya kusimuliwa, na ili uweze kuelewa ni aina gani ya maumivu ambayo mtu anayazungumzia ni lazima umsikie yeye mwenyewe. Yawezekana kuna baadhi ya maumivu mtu anaweza akachukulia ni kawaida, lakini muhusika anaweza akaona uzito na nguvu ya maumivu husika. Katika kila shida, kila tatizo, changamoto iwayo yoyote ile, anayeipitia ndiye anayeelewa zaidi situation kuliko mtu mwingine. Ingawa wapo wanaoelewa baadhi ya mazingira ya watu wanaopita katika magumu na kuwaonea huruma sometimes, lakini haina maana kwamba wanaweza wakahisi maumivu hayo kama yule anayepitia. Ukifiwa na baba mama, mfiwa ndio anayejua uchungu wake. Ukiondokewa na mke au mume, mfiwa ndio anayekuwa na tafsiri halisi ya kile unachokizungumza. Vivyo hivyo, ukikosa jambo ulilotarajia kwa muda mrefu, wewe ndio unayekuwa na maumivu na uwezo mkubwa wa kusimulia kuliko awaye yeyote. Ndicho kinachozungumzwa leo kuhusiana na kijana Raymond Mwakyusa kutoka Mbeya. Rayvanny Vanny Boy amekuwa katika tags za watu wengi sana leo. Watu kibao wamekuwa wakimuhusisha na kumgusia juu ya swala ambalo limethibitishwa mapema kabisa kwa Kajala kwamba anamuozesha mwanae ambaye ni Paula. Sasa kwa nini Rayvanny kwake imekuwa ni msiba? Kwa nini imekuwa ni maumivu? Kwa nini wafuasi wa Rayvanny leo hii wanamtukana Paula? Kwa nini baadhi ya wafuasi wa Faima wamekuwa wakimtukana leo na kuhisi ni tapeli mwanadada huyu? Je, unajua status ya masomo yake yapoje Paula? Ni kwa nini ameolewa leo ili hali tunafahamu ni mwanafunzi? Je, bado shule inaendelea au mambo yaliharibika? Na vipi kuhusu duka lake? Masponsa ni akina nani? Na wanalichukuliaje hili swala la yeye kuolewa leo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, nitakupatia majibu ya maswali yote hayo niliyotanguliza awali, kwa sababu Hatua TV tumebeba majibu yako leo. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kushirikisha ndugu jamaa na rafiki wa kushare video yetu kama itakufurahisha, na ukiipenda pia unaweza ka like vile vile, huku ukitufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ya Hatua TV. Kama nilivyokujulisha katika video zilizopita, mapema leo Kajala alithibitisha mwanaye anaolewa na anakuwa Mr. Ali. Vivyo hivyo Paula mwenyewe alithibitisha kuwa ni Mrs. Ali. Kama haitoshi, Wolper Stylish naye aliposti. Juma Lokole ndo usiseme, yeye ndo amekuwa msemaji wa familia. Mambo mengi sana amezungumzwa na kugusiwa kuhusiana na tukio hilo. Lakini maumivu yamekuwa kwa Rayvanny kivipi? Leo kwa kinywa chake Juma Lokole akiwa katika kipindi cha Wasafi Media na alizungumza juu ya status ya Paula kwa sasa. Kumbe alifeli masomo ya daktari alikokuwa akisoma, hivyo akaona kurudia miaka miwili inakuwa ni uongo, isipokuwa akarudi nchini Tanzania ili kuanzisha biashara. Sasa hapa ndipo msumali wa moto ulipompitia Rayvanny na maumivu kuhusishwa na yeye. Kipindi anafungua hilo duka, inasemekana kuwa watu waliohusika ni mtu aliyekuwa kwenye mahusiano na mama yake ambaye ni Kajala, lakini pamoja na mpenzi wake Paula ambaye ni Rayvanny Vanny Boy. Inasemekana Rayvanny alimwaga mpunga wa kutosha katika lile duka. Kwa lugha nyepesi, kwenye lile duka Paula hajahusisha pesa yake ama si mtaji wake, ingawa amekuwa akipata vidili tofauti tofauti vya hapa na pale, lakini visingeweza kutosha kufungua duka kubwa na kuweka mzigo wa uhakika tena wenye brands original kama ambavyo amefanya yeye. Kumbe uwekezaji ule mkubwa bwana Rayvanny alihusika, aliweka mpunga wa kutosha ikiwa ni sehemu ya kumsapoti mtu wake, na tunafahamu dada wengi wa mjini nguo ni biashara yao, uniform kwa sasa. Kila mtu anataka auze nguo, na yeye pia akawa ni moja ya watu wanaouza nguo. Miongoni mwa vitu vinavyowasaidia ni majina, umaarufu unachangia wao kupata nafasi kubwa zaidi ya mauzo, lakini pia kuwauzia mastaa wenzao, hata wasio na umaarufu pia hupita katika maduka yao. Sasa leo katangaza ndoa na Mr. Ali na amethibitisha hilo. Watu wanarudisha mpira kwa Rayvanny kwamba tizama sasa maumivu utakayoyapitia. Umewekeza pesa ndefu, mambo mengi kabisa umeyafanya, mwisho wa siku mtoto anakuja kung'olewa kilaini na watu wengine. Maneno kama haya yameenea zaidi katika Posti tofauti tofauti, huku baadhi ya wafuasi wa Next Level Music wanasema, kwa nini Paula umekuwa msaliti kiasi hiki? Si bora tu ungemwambia mapema bosi wetu. Baba Levo akaja kukanusha vikali, akasema jamani, acheni kuumizwa vichwa, hakuna ndoa yoyote, ni mauzauza tu, wanafanya tangazo, hakuna cha ndoa wala nini. Wameamua kuchangamsha mji na Insta kuisimamisha, lakini ukweli ni kwamba hakuna ndoa yoyote ile. Sasa hii kauli ya Rayvanny, I mean ya Baba Levo, inaweza ikawa kidogo ahueni na faraja kwa wafuasi waliokuwa wanapenda kapo ya Rayvanny na Paula. Na hii inatokana na ukweli kwamba juzi tu hapa tumetoka kuambiwa kwamba tayari wamesharudiana na mapenzi yameanza upya kabisa, huku wengine wakisema wamemuona Faima akishinda Mbeya ambaye ni mzazi mwenza wa Rayvanny, huku pia ilikuwa akihisiwa yeye pia akarudiana na Rayvanny Vanny Boy wake. Dunia ni pana sana, lakini pia ina mambo mengi. Tanzania ina vitu vingi mno vya kuvitizama, lakini hii ndoa bwana, ni wengi wanaweka doubt, huku wengi wengi wakihisi hakuna ndoa, ni drama na tangazo ambalo linatengenezwa. Acha tuvute subra tuone ni kipi kitajiri. Lakini nikikugusia tu kipindi Paula akiwa kwenye mahusiano na Rayvanny, ni ukweli kabisa aliishi maisha fulani expensive, maisha ya raha na bata, lakini mwisho wa siku akaja kumunfollow Rayvanny, huku watu wakisema mission complete, kwa sababu hawa wako basically on money, ni magold digger, jambo ambalo hawapendi kuitwa kiuhalisia, na wao wana mioyo, lakini huenda wana watu wao wanawapenda kwenye ustaa na umaarufu, huku ni kutengeneza pesa na brandi zao. Sasa je, ni kweli huyo Mr. Ali tutaonyeshwa? Kwa sababu picha zote zinazosambaa katika mitandao ya kijamii anayeonekana ni Paula na mwanaume amefichwa, kitu ambacho kinafanya watu wengi wa doubts kwamba huenda pasiwe na ndoa yoyote hapa, isipokuwa kuna drama tu na kuonyesha kuaminisha umma kwamba kuna kitu kinaendelea, ili hali amna kitu chochote. Binafsi naamini yote kwamba kuna ndoa ama hakuna ndoa, lakini naamini muda utazungumza, kwa sababu haujawahi kushindwa hata siku moja. Kuna mwanafalsafa alisema muda ni dawa ya kila kitu. Ukitaka kufanya jambo lolote lile zingatia muda, na ukitaka kuthibitisha chochote kile zingatia muda. Hivyo muda utazungumza. Tumeahidiwa mwezi wa 5 kunaweza kuwa na shughuli kubwa zaidi pale Mlimani City. Sisi tupo, baada ya mifungo ikiisha tutajua rasmi kipi ni kipi, yapi ni yapi na kipi kimefanyika. Hii ni moja kati ya kitu ambacho Rayvanny anaweza akawa anajifunza sana, japo wanasema kwenye mahusiano hutakiwi kujutia aliyopita, kwa sababu you have to show a person you love that you love her or him too much. Na huenda ndio maana basi Mnyakyusa wa watu naye akapambana kushow love Mwaisa ili aonyeshe ni kwa kiasi gani anajali, anathamini na anampenda mtu wake. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Je, ni kweli Next Level Music wamepigwa na kitu kizito au ni janja janja tu? Brother mdogo bwana Rayvanny anaendelea kujilia utamu wake. Acha comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.